Mkuu wa Mkoa wa Iringa Halima Dendego amewaomba wadau wenye uwezo na utaalamu wa kuwatafuta simba waliotoka katika hifadhi ya taifa ya Ruaha kwa zaidi ya siku 15 sasa, huku wakiendelea kufanya uharibifu katika vijiji mbalimbali wanavyopita. Taarifa hiyo imetolewa wakati wa hafla ya kukabidhi pikipiki zenye thamani ya shilingi milioni 55 kutoka kwa wadau mbalimbali wa maendeleo mkoani hapo kwa lengo la kukabiliana na uhalifu pamoja na kupunguza ajali za barabarani.
Naomba kwa namna ya kipekee niwapongeze sana wenzetu wa sekta binafsi ambao wamewiwa na wameona kwamba wana kila sababu ya kusaidia na kutuongezea nguvu ya kufanya kazi. Sasa vita inaendelea na tuko sisi kwenye vita ya kutafuta simba. Simba bado wanasumbua, lakini ninaendelea kutumia jukwaa hili kuambia ndugu zangu wa Iringa tuendelee kushirikiana kuanzia kwenye vitongoji, vijiji, kata na hasa kupeana taarifa kwa wakati, taarifa zenye ukweli. Sisi hatujalala tangia tarehe 13, tuko ardhini, tuko angani, tunahakikisha kwamba tunawatafuta simba hawa. Maneno yamekuwa ni mengi na wakati mwingine yanakatisha tamaa ya kusema njia gani hizi tunazotumia kumtafuta simba. Sisi yoyote mwenye ujuzi wowote, awe ni wa serikalini, awe wa sekta binafsi, awe mwananchi wa kawaida, tulishatangaza kufanya kazi na raia wowote, lengo sote tufanikiwe. Wakati wa amani kila mtu anakuwa kwake, lakini wa vita kama hivi kila mtu anaunganisha nguvu na serikali kuhakikisha kwamba simba hawa wanapatikana.
Awali, kamanda wa polisi mkoa wa Iringa ASP Alan Bukumbi amesema tayari askari hao wameshapatiwa mafunzo kwa ajili ya uendeshaji na utunzaji wa pikipiki hizo zitakazoongeza msaada zaidi katika doria.
Sasa tunaendelea na mafunzo ya kuwajengea umahiri na weledi wapanda pikipiki ambazo utazipokea hivi karibuni ili kusudi waweze kujua matumizi sahihi ya hizi pikipiki, pamoja na kwamba walishafanya mafunzo ya awali, lakini pia swala la utunzaji, lakini pia na kujua ufuatiliaji wa matukio ya usalama barabarani na matukio mengine ya kihalifu. Kwa hiyo tunao darasani wiki ya pili tutafanya nao, na baada ya hapo tutapata certificate baada ya kuwa wamefuzu vizuri, kusudi vyombo hivi vikatumike vizuri.
Nao baadhi ya wadau wakawa na maoni tofauti juu ya utendaji kazi wa jeshi la polisi.
Kwenye usalama wetu. Tumekuwa tukifanyiwa uvamizi mwingi sana hapo nyuma, Wachina wanaibiwa pesa zao na nini, lakini hasa kwa wilaya ya Mufindi chini ya mkuu Mabena wame control sana hili, na saizi Wachina wanajisikia salama na wako tayari kushirikiana na jeshi la polisi na sekta zote za serikali kadri itakavyowezekana.
Zile trend za matokeo, hata kama wakuwa wao hawatoi zile trend, lakini kama wananchi, hapa nasimama kama mwananchi sasa, tukiangalia yale matokeo kwa kweli kwa mkoa wa Iringa yamepungua sana sana, na nikiona hivi wadau wanajitolea, ujue ni kazi nzuri mnaifanya. Nilikuwa nasema mara kwa mara kwamba wadau tupo wengi mkoa wa Iringa, wengi mno. Tukisaidiana hivi kwa kweli jeshi la polisi litafika mbali. Na tunaangalia kwenye taarifa habari na nini, sidhani kama imewahi kutokea katika historia mkoa mmoja kukabidhiwa pikipiki kama hizi. Kwa kweli hii ni juhudi zenu.
ST Bongo, nyumbani kwanza.